Sadaka haipunguzi mali. Kama kuna mtu anajidanganya akitoa anapungukiwa na mali, shekhe anajidanganya mwenyewe. Sadaka wala haipunguzi mali, sadaka inaongeza mali. Mfano mdogo tu, chukua hawa matajiri wakubwa. Kuna matajiri wengine mashekhe, sio kwamba labda ametoa kafara mtu ndo akapata mali, hapana. Sababu hii ni kutoa tu. Mfano mdogo kama mzee Bahresa huyu, mzee anatoa sana yule. Hakuna mtu anatoa kama yule mzee. Simsifii labda ni mamake sasa hivi mashekhe wakizungumzia mtu anakuwa anasema chawa huyu anataka hela. Mimi simsemi, natoa mfano uliokuwa hai. Msema kana mchawa Bahresa. Maka kanuka kaja kajamaa kachawa kama Bahresa. Hapana, mimi nasema kufuatana ile ambayo naona. Watu kibao wanasaidiwa na yule mzee. Watu kibao wanapewa hela na mzee, mashehe kibao wanapewa hela na mzee. Yote sio kwamba labda yani ni vipi, hapana, tunasema kwa sababu ya yale anayafanya, na hiyo ndio sababu ya mali zake zinazidi kuwa nyingi, kwa sababu ya kutoa. Asadaka tazidu fil mali, sadaka inaongeza na kuzidisha mali, wala haipunguzi mali. La mwisho la tatu, asadaka taamaru dayar, sadaka inakufanya kuwa imara kila siku. Twendeni kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kisa cha Bwana Mtume hiki, tatazawaju nabi, alioa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Bwana Mtume kuoa, wakaenda wakamchukua mke. Baada ya kumchukua mke wakamleta.